Sana mwendo. Wakasema vijana, njoni tulijenge.
Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichowaza ni kesho ya sisi watoto.
Nchi yangu ni urithi wangu.
Watumishi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wanao wajibu wa kutekeleza majukumu yao kwa weledi wa kiwango cha juu. Hivyo watumishi wanatakiwa wapate mafunzo endelevu ili kuongeza ujuzi na maarifa. Naomba nichukue fursa hii kujulisha kuwa katika kufikia lengo hili, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imeanzisha mchakato wa kuanzisha chuo maalum kitakachotoa mafunzo maalum ya ukaguzi kwa watumishi, the National Audit Academy. Chuo hicho pamoja na kuendesha kozi mbalimbali za mafunzo ya ukaguzi kitasimamia masuala ya ubunifu, kuratibu na kufanya tafiti mbalimbali zinazolenga kuboresha huduma za ukaguzi na utendaji wa ofisi, na hivyo kuwa katika nafasi nzuri ya kusimamia matumizi sahihi ya rasilimali za umma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba nirudie kushukuru wewe kwa niaba ya wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi kwa kukubali kuja kuzindua baraza hili jipya na kufungua mkutano wetu huu. Nachukua nafasi hii kukaribisha Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Isiyo mara yako ya kwanza na mara yako ya mwisho ukipata nafasi, na kukaribisha sana. Sasa tukutane kwenye Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kule, badala ya kukutana kwenye ukumbi tukiwa kama washirika katika shughuli za kiserikali. Karibu sana uzindue baraza hili na kufungua mkutano wetu huu. Asante sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kutumia fursa hii kusisitiza mambo machache muhimu kama ifuatavyo. Kwanza, kuhakikisha mabaraza ya wafanyakazi yanahuishwa kila yanapomaliza muda wake kwa mujibu wa sheria na mikataba ya mabaraza hayo. Pili, kuhakikisha vikao vya baraza vinafanyika kwa mujibu wa kalenda kama ilivyoainishwa katika mikataba ya baraza ya wafanyakazi. Aidha, kama mnavyofahamu, yapo masuala mtambuka katika utumishi wa umma ambayo ni muhimu kwa watumishi wa umma kukumbushwa mara kwa mara. Umeelekeza hapa kuhusiana na mifumo ya upimaji utendaji kazi serikalini iliyobuniwa na ofisi yangu. Lakini sisi peke yetu hatuwezi kuikamilisha kama hatujapata ushirikiano kutoka kwa taasisi na za serikali. Ni vizuri kwenu kama watumishi wa umma tukazingatia kuitumia mifumo hii ili iweze kutusaidia kuleta tija ambayo imekusudiwa. Kwa niwaombe kuhakikisha kwanza kuitambua na kuifahamu vizuri hii mifumo kwa sababu ni mipya, lakini kuwa tayari kuitumia ipasavyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ofisi yako inasimamia ukaguzi, ninaamini hii ni tool nzuri sana kwako katika kuhakikisha kwamba utendaji kazi unafanyika vizuri, wala hautogombana na mtu. Yeye mwenyewe kwenye ofisi yake atakuwa amejiumbua kwamba sikukamilisha kile ambacho nilijipanga kukamilisha. Lakini swala la uhitaji wa watumishi wa umma nao vile vile utazingatia HR assessment iliyofanyika katika eneo lako. Kwa hiyo nafahamu kwamba kuna kibali cha ajira mpya ambacho kama ulivyosema na kwa imani uliyojenga kwangu, ni kweli hivi karibuni nitakitoa, tutapata hao watumishi. Kama nilivyosema wakati wa utangulizi, niendelee kuwatakia ushiriki mzuri na afya njema katika kipindi chote cha nitakachokuwepo hapa Dodoma. Sina uhakika sana kama wote waliokuja watatembelea maeneo mbalimbali ya Dodoma. Hapa Dodoma kuna vivutio vyetu. Mji wa Serikali pekee ni kivutio. Sasa wakati mnaendelea na kuwatakia sisi hapa kuwepo vizuri na mkae salama Dodoma, basi ni vizuri mkatembelea mji wa Serikali mkaona namna ulivyokuwa designed. Pale mtakwenda kukagua na kuona Dokumenti mbalimbali kuhusiana na uendelezaji wa mji wa serikali.
Ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Hey, nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Sasa naomba nimkaribishe mtaalamu mshauri msimamizi ili aweze kutoa maelezo ya mradi.
Kwa kifupi, mradi wetu ulianza mwezi Septemba 2021 na ni mradi ambao ulikadiriwa kuchukua miezi 18. Hadi sasa mradi wetu kama mnavyouona upo katika hatua za umaliziaji, finishing stages.
Sisi tunakushukuru sana kwa sababu ulikuwa na shughuli nyingi na wataalamu wako, lakini umeziacha ukasema uje utupitishe. Na sisi tuliamua tuje tutembee tuangalie mji wa serikali, wengine wanausikia. Maanake hapa tulipo hapa tunatoka mikoa yote. Sisi tuna mikoa 26 administrative, lakini tuna mikoa zaidi ya 26 kwa maana ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Kuna mikoa ambayo tumeitenga, tunapata mikoa miwili au hata mitatu. Lakini tukasema sasa sisi wote kwa umoja wetu, baada ya kumaliza kikao chetu, twende tuangalie mji wa serikali unaojengwa unaendeleaje. Tumefarijika sana kuona mji unaendelea kujengwa vizuri, standard ni nzuri, majengo ukiangalia, hatujatumia vifaa vya kitaalamu kupima, lakini wakaguzi huwa tuna aina nyingi za kupima. Kuna visual inspection, unaweza kaangalia tu ukaona hiki kitu kinaonyesha ni kizuri. Hatujaingia kupima kwa nyundo, kupima kwa non-destructive, si hammer, si inaitwa nini ile hammer, si na nini, hatujafanya hivyo, lakini ukiangalia unaona kwamba ni kitu kizuri.
Ni urithi wangu, yeah. Takujenga Tanzania.
Toa baga nipe ugali wa udaga, toa energy drink nipe supu ya.